Shalom, shalom, mwana wa Mungu, tunakusalimia
Sauti.
kwa jina la Bwana wa Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Sisi kwa mara nyingine tena tuko hapa Lango la Baraka, Mbezi kwa Hakimu, tukikuletea kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kupata majibu ambayo watu wengi wanamuuliza Nabii wa Ishara Tanzania. Pamoja nami jioni ya leo uko nami naitwa Peter Ntake pamoja na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu wasalimie watazamaji.
Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika kipindi chetu ambacho kimeandaliwa maalum kabisa kwa ajili yako leo, na tusikilize kutoka kwa mwandaaji wa hicho kipindi. Karibu sana.
Asante. Kwa utangulizi tu tungependa kujua mambo ya msingi kabisa kwa msaada wa mtazamaji na wale wote wanaofuatilia katika akaunti za Nabii wa Ishara Tanzania na wanauliza maswali mbalimbali. Biblia kwenye neno la Mungu linatoa kwa uwazi kabisa kwamba neno huthibitika kwa vinywa viwili ama vitatu.
Sawa.
Sasa yatokanayo ni mengi. Tutalenga kitu kimoja mahususi kabisa hapo baadaye kidogo, lakini tu kwa utangulizi wake tuseme, je, katika mazingira ya sisi tunaosikiliza na kupokea nabii mbalimbali ambazo Mungu amekusudia kupitisha kupitia kwa watumishi wake, ukiwemo Nabii wa Ishara Tanzania, ili sisi kama nchi, kama taifa tupate kupona, tupate kujua kile ambacho Mungu anatukusudia
Ndio. Ndio.
kwa njia ambazo Mungu anazitumia kwenu ili kupitisha ujumbe kwetu.
Ndio.
Tungependa kidogo utoe darasa kidogo kwetu, kwangu na mtazamaji anayetusikiliza,
Sawa. Ndio.
katika mazingira yenu ya kupokea unabii
Ndio.
na neno hilo kwa sisi kama msikilizaji ama watazamaji, kimsingi huwa tunakuwa na kigezo cha kuona unabii umetimia ama umekamilika, yaliyosemwa yametokea. Sasa ili tusiwe na mkanganyiko wa mambo mengi mengi yanayoendelea mtandaoni, ungetupa shule kidogo.
Ndio.
Nabii anapopokea ujumbe kutoka kwa Mungu na huo ujumbe ukawa una hali kama ya vitisho, hali ya sintofahamu, hali ya wasiwasi mwingi ndani yake, sisi kama kanisa la Mungu tunatakiwa kufanyaje?
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Kwanza kabisa unatusikiliza moja kwa moja kutoka madhabahu ya Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu, na niko na mtangazaji wangu Peter. Ameuliza kwamba kutokana na watu mbalimbali, wananchi pamoja na kanisa, huwa wanasikiliza manabii na wanapata mkanganyiko ya kwamba yani lipi ni lipi sasa.
Na hakika.
Yani tutajuaje kwamba hili alilosema huyu hili litatokea? Yani ni unabii upi tunapaswa kuuamini? Unabii wa namna gani ama unatoka kwa nani? Nianzie na hapo kwanza.
Sawa, karibu.
Yani unabii wowote nataka mfahamu wa Tanzania, na kwa sababu huu ni ujumbe ambao sasa utakuwa ni kwa jamii yote. Unabii wowote ambao ni Mungu ameuachilia lazima utoke kwanza kwa mtu ambaye tayari amethibitika kutumiwa na Mungu. Jambo la kwanza. Yaani hapaswi mtu kuaminiwa mpaka kuwe na ushahidi. Kwa mfano, kuna andiko linasema kwa ushahidi wa wawili ama watatu neno lithibitike. Mtu asiaminiwe kuwa nabii ni mpaka atabiri zaidi ya mara tatu, tena mfululizo yanatokea. Kupitia andiko la kwamba kwa ushahidi wa wawili mpaka watatu, manake ili neno lithibitike, imeandikwa kabisa, ili neno lithibitike ni mpaka ushahidi wa mara mbili mpaka mara tatu.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa, mtu ili athibitike huyu ni kweli ni nabii, ni lazima awe ametabiri mambo ya levo hiyo. Sijui unanielewa hapo? Kama mtu huwa anatabiri masuala ya watu, hajatabiria mataifa, akitabiria taifa kwa mara ya kwanza msimwamini. Kwa nini? Kwa sababu hamuwezi kuwa na uhakika.
Sawa.
Unanielewa eh?
Sawa kabisa.
Maanake maandiko yameshapima, yanasema kwa ushahidi wa mara mbili ama mara tatu neno litathibitika.
Naam.
Isipokuwa kama ametabiri mara moja tu, akatokea nabii mwingine pia akalikiri lile lile kwa wakati ule ule, na akatokea na mwingine watatu, linaweza likawa kweli.
Sawa.
Sijui naelewa vizuri?
Ya.
Linaweza likawa kweli.
Kweli.
Lakini kama ametabiri kwanza ni mara moja tu, hajawahi kutabiri mambo hayo mfululizo zaidi ya mara tatu. Yaani mimi bila kuthibitishwa na nabii mwingine nikitabiri mfululizo mara tatu na mambo yakatokea, kwa kutabiri kwangu zaidi ya mara tatu inatosha kuthibitika huyu anatumiwa na Mungu. Ambaye ndio anaanza kwa mara ya kwanza kutabiri labda kuhusu mataifa, atathibitishwa aidha mpaka mtu mwingine, nabii mwingine aseme lile lile kwa wakati ule ule aliyousema yeye, na atokee na watatu, basi hata kama ni mara moja atathibitishwa huyo ni nabii. Lakini kama ndio ametabiri mara moja na hana ushuhuda mwingine wa kutabiria hayo mambo na yakatokea mfululizo mara tatu, ni huyo hawezi kuwa nabii, hafai kuaminiwa kwanza. Yaani wapo ambao wametabiri hayo ya namna hiyo mara nyingi na yakawa hayatokei kwa sababu waliotabiri ni waongo. Yaani mambo ya kutabiria mambo ambayo yeye ni mara ya kwanza kutabiri. Amen. Kwa sababu vigezo vya mtu kutabiri ili awe nabii ni lazima vithibitishwe mara tatu, lakini pia awe ana experience.
Amen.
Mungu anataka experience yake ni hii,
Experience kwa maana ya uzoefu.
uzoefu ambao Mungu anautumia kwa mtu ambaye amemtuma yeye. Yaani ili utumjue nabii wa kweli na uongo ni sharti lazima awe ameshawahi kutabiri kweli mara mara zaidi ya moja. Yaani Mungu mwenyewe anasema wazi, kama huyo mtu hajawahi kutabiri kabisa, msimwamini 100% mpaka atabiri litokee. Mnasema huyu anaweza akawa nabii. Atabiri tena litokee, huyu sasa ni nabii. Unaona? Yaani ameshakuwa akitabiri na kutabiri tena yanatokea. Huyo Mungu anataka watu wathibitishe kwamba huyo ni nabii, maana hakuna nabii anayethibitishwa ila awe anatabiri na mambo yanatokea, watu wathibitishe. Nami nitasoma maandiko hapa.
Karibu.
Hii ni katika Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 20, 21 na 22. Nitasoma. Anasema, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu, ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Hii ina maana nyingi, kwamba atakufa kwanza atapotea kwenye habari ya kuwa nabii, ama atakuwa nabii wa uongo. Vyote ni vifo hivi. Yaani nabii atakayetabiri kwa kujikinai mambo ambayo hajatumwa na Mungu hayatatokea. Nitaendelea kusoma hapa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno lisilonenwa na Bwana? Yaani tutajuaje nabii huyu anatabiri kwa akili zake? Ndio anasema hivi. Nawe ukisema moyoni kwamba sasa tutajuaje neno lisilonenwa na Bwana? Yaani unabii ambao Mungu hajausema tutajuaje? Mungu anasema hivi, atakaponena nabii kwa jina la Bwana lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndio neno asilolinena Bwana, ni kwa kujikinai amenena huyo nabii, msimuogope, ni muongo. Halo, linaendelea.
Limemalizikia?
Ndio hiyo, anasema ndio hiyo, yes, ndio hiyo, ndio nimemalizia. Ni mwisho hiyo. Anasema atakaponena nabii kwa jina la Bwana, kwamba Mungu amenituma, amenionyesha Mungu, alafu akanena, alafu alilonena kimya, halitokei, huyo ni muongo.
Alafu na jambo lisitendeke.
Sasa nitaongeza elimu nyingine.
Mtu yoyote atakaponena unabii jambo ambalo halijatokea kuwa litatokea, na asitoe litatokea wakati gani, lazima aseme hili jambo ni wakati wa baadaye sana, ama hili jambo litatokea hivi hivi karibuni. Asipoweka majira na nyakati, nabii huyo ni muongo. Yaani ni muongo kwa sababu wewe ukitokea ukasema ya kwamba mimi natabiri Tanzania mwaka huu watu watakufa, kwani watu hawafi?
Watu kila siku wanakufa na kuzaliwa.
Si wanakufa? Huo sio unabii. Tanzania mwaka huu viongozi watakufa, hujasema aina na kategori ya hao viongozi gani wanalengwa kufa, wewe sio nabii, ni muongo. Ama ukasema kutatokea mafuriko, alafu hujaainisha yanatokea mafuriko hayo yanatokea wakati gani, ama majira gani, ama maeneo gani. Hata kama ukisema majira sio mbaya, lakini hata maeneo ukiainisha pia ni nzuri. Hata ukishindwa maeneo, lakini ukasema majira haya mafuriko yatatokea haswa maeneo fulani na yakatokea, wewe ni nabii. Lakini kama mtu atatabiri na baada ya kutabiri ikaonekana ya kwamba mambo anayoyatabiri hayana mpangilio, yani anasema tu watakufa, watakufa mwaka huu, watu viongozi watakufa, hata wafe, sio unabii wake, huyo ni muongo, kwa sababu hawawezi kufa wale aliowasema yeye, maana hajasema ni kina nani. Jambo lingine, lazima kuwe na ishara zinazoonyesha unabii wako unalenga wapi. Kwa mfano, mtu anaweza akakwambia nimeona bendera nusu mlingoti Tanzania, tumuombee sana rais, wakati tunajua bendera nusu mlingoti inaweza ikafanywa hata na rais wa zamani aliye akifa. Huyo ni tapeli, sio nabii. Na nielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani akisema naona bendera nusu mlingoti inapepea Tanzania, kwa hiyo tumuombee rais wetu, huyo ni tapeli, kwa sababu akifa rais mstaafu atasema pia hivyo hivyo kwamba yeye nilitabiri. Unaona? Kwa sababu hajui bendera nusu mlingoti huwa inalenga nani. Bendera nusu mlingoti inaweza ikalenga hata msiba mkubwa wa taifa, inaweza ikalenga
Kiongozi yoyote wa ngazi ya juu ama kiongozi yoyote wa taifa lingine katika kuomboleza pamoja na hiyo nchi.
Anaweza akafa hata kiongozi labda, kwa mfano ilivyotokea Malkia wa Uingereza.
Ya, katika hali ya mshikamano, umoja
Unaona? Mshikamano bendera ikawa nusu mlingoti. Kwa hiyo wanaotabiri nimeona bendera nusu mlingoti ni matapeli na hawana mwelekeo wa unabii wa Mungu anayemtumikia mimi, yani Mungu wa Israeli. Hayuko staili hiyo hata siku moja. Mungu wa Israeli mambo yake huwa yamenyoka, yanajulikana kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mwana, hata kama jina hatataja, lakini ni bikira atazaa, na si kawaida bikira kuchukua mimba bila mwanamume.
na
Unanielewa eh? Lazima kuwe na ishara inayoshikilia unabii huo kwamba unabii huu unalenga kitu fulani. Kama mtu hajatoa ishara, huyo ni mlopokaji, sio nabii. Mtu yoyote anaweza karopoka, anaweza tu akasema naona ajali Tanzania. Wapi? Wakati gani? Ajali siku zote zinatokea. Ili tujue wewe nabii, tuambie kabisa, kama vile ninavyotabiri mimi, nasema njia fulani kutatokea ajali mwezi huu, na inatokea kweli. Si yanakuaga namna hiyo? Kwa sababu naainisha kabisa ili kunitofautisha maneno ya kawaida na maneno ya kinabii. Kwa hiyo Biblia hapa inasema wazi, ili mtu athibitike kuwa nabii ni lazima kwanza anenayo yatokee, na asipoweza kunena yanayotokea hawezi akawa nabii hata siku moja, kwa sababu nabii ni lazima awe ananena maneno ambayo yanatimia.
Utangulizi huu unayetufuatilia mtazamaji umekuja kutokana na sintofahamu inayoendelea katika taifa letu la Tanzania,
Kwa sauti hiyo hawezi kusikia.
hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kuna unabii umetoka siku za hivi karibuni kwamba mwakani, na umetaja mpaka tarehe kwamba mwakani mwezi wa 5 mwaka 2024 kutatokea mafuriko ambayo yatafunika mji mzima na wenye.
Mwezi wa 5. Hebu rudia tena, rudia tena. Maana kulikuwa kuna kelele zinasikika.
Mwakani Mwaka aha, kuna mtafaruku umeenea sasa hivi kwa kutokana na unabii wa siku za hivi karibuni kwamba mwakani, mwaka 2024 mwezi wa 5 kutatokea mafuriko makubwa katika jiji letu la Dar es Salaam ambalo litafunika mji mzima, na tarehe huyo mtu aliyetoa huo unabii ametoa tahadhari kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 wakazi wote wa Dar es Salaam, kama una nyumba uza, kama una magari uza, hela weka mfukoni, lakini kama ukitaka kutoa kwa Bwana litakuwa jambo la baraka sana.
Rudia tena sentence yako ili wasikie, maana reli zipata wasikie. Ndio. Ndio.
Sasa kutokana na hiyo sintofahamu iliyokuwa inayojitokeza kwa wakati huu, tumeona ni jambo jema kuja kuthibitisha neno hili ili kwa wale wakazi wa Dar es Salaam tujue nini cha kufanya, ama tupate kujua, je, hayo yaliyonenwa kweli? Kama kweli tufanyeje? Je, kama yaliyonenwa si kweli tufanyeje? Ndivyo ambapo tumekuja leo kuuliza kwa nabii wa ishara Tanzania ili atupe majibu ya maswali yote tunayojiuliza kichwani mwetu, hususan wakazi wa Dar es Salaam. Karibu.
Amesema mtangazaji kwamba kwa sababu kuna taarifa ya kwamba kuna mafuriko yataisomba Dar es Salaam yote 2024 mwezi wa 5. Tena nadhani wamesema maana kwenye mtandao mimi nimeulizwa maswali mengi kwamba unasemaje kwenye hili, ni kweli?
Yeah.
Watu hawawezi kumwamini nabii wote Tanzania anayetabiri mambo ya taifa, lazima wapate uthibitisho huko. Mambo mengi sana wanayosikia huko lazima huwa waulize hapa, kwa sababu yes, apate uhakika kwamba hilo ni kweli.
Kama ambavyo tumekuja leo kuuliza ili mtazamaji wetu apate uhakika wa kile Naam.
Kwanza nikupe kumbukumbu, kuna nabii ambaye alijiita, alikuwa anaitwa Festo, kwenye mtandao alirushwa. Alitabiri kwamba kuna tukio litatokea la kiongozi mmoja kuondoka madarakani, na alafu yeye huyo mtumishi atachukua hiyo nafasi, na akataja tarehe na mwezi. Nikaenda hewani nikakalkulate, nikagundua ni shetani lilimuingia, kwa sababu majira aliyoyataja alikuwa ni ya shetani. Nilisema wazi, majira ambayo aliyataja ni ya shetani. Kwa hiyo pepo lililokuwa linataka lifanye, yaani pepo ambalo la hizo namba, la hizo hesabu lilimuingia, likamtumia kama yeye kutabiri uongo. Na nikawaambia watu unabii huu hautatokea hata iweje, hautatokea. Na nikangojea ulipofika, nikawaambia jamani, hiyo tarehe tayari ni jana, mmeona kilichotokea. Nisikilizeni sasa. Unabii wowote lazima kwanza uidentify dalili na ishara na kwa nini vinatokea hivyo vitu.
Unabii wote lazima uelezee, maana hapo kwenye identify lazima ubainishe kitu, dalili na kwa nini nataka itokee.
Yaani dalili na kwa nini nataka itokee. Yaani ninapotabiri, mfano wakati wa dunia itabiri, huwa nasema kabisa kwa sababu ni majira fulani. Unanielewa eh? Kwa sababu ni majira fulani mambo haya yatatokea. Sasa huyo nabii aliyetabiri huyo ambaye ameonekana akitabiri, labda niseme kwa kifupi ili neno watu watakuja thibitisha hapo mbele. Huyu ni nabii kwanza wa uongo, sababu yake ni hii hapa. Hajatabiri mara ya kwanza mambo hayo kwenye taifa. Alishawahi kulitangazia taifa mwezi wa 9 tarehe 20. Naomba muende kwenye channel inaitwa Unyakuo TV, mtakuta hizo nabii zake za uongo. Hizo nabii zake za uongo. Yaani msifikiri kwa huo unabii mmoja ndio anaweza kaaminisha watu. Hii ni staili ya Mackenzie, na mimi naonya kabisa. Ni staili ya Mackenzie, ni staili ya yule wa Uganda Kibwetere ambaye aliwaambia watu mwisho wa dunia umefika, uzeni mlivyo navyo vyote mpate kutoa. Huyu naye anawaambia watu wauze manyumba, wauze ni tapeli la kinabii, niseme wazi kabisa. Ni muongo wa kinabii na ninamlalua wazi wazi. Alishawahi kunishambulia mimi kuwa ni muongo, ni mganga wa kienyeji. Nikaja mjibu kwamba kama mganga wa kienyeji anatabiri yanatokea, kama Bwana anavyosema nabii wa kweli atabiri mambo yatokee, wewe unaniita mganga. Nataka wewe wa kweli utabiri mambo yatokee. Unabii aliyoutabiri mtangazaji ni mwezi wa 9 mwaka 2021, amemtaja Gamanywa, kamtaja Gwajima, kamtaja na Mwakasege kwamba wanakufa. Je, wamekufa hao watu mpaka leo?
Bado.
Huyu muongo huyu nabii wa uongo huyu ana unabii mwingine ukifuatia kurasa ile ile ametabiri tena mwaka jana kuna nabii mmoja anakwenda kufa. Umesikia nabii yoyote mkubwa hapa amekufa? Maana alisema nabii mkubwa anakufa.
Hapana.
Unaweza ukaelewa. Ameshindwa kutabiri na 2021 ambapo mimi nilitabiri habari za TB Joshua kwamba kuna mkuu anaondoka na huyu baba mumuombee TB Joshua na akafariki. Ameshindwa kutabiri wakati huo. Anatabiri uongo. Kwa hiyo ametabiri uongo zaidi ya mara mbili. Amejithibitisha ni nabii wa uongo. Unyakuo TV ni nabii wa uongo kwa ushahidi kabisa. Mimi na shahidi mara mbili. Unabii wa kwamba kuna nabii atakufa mwaka jana na hajakufa. Nimekwambia mtu akitabiri kwamba labda niseme hivi, jamani rais, mimi Mungu amenionyesha rais wetu atafariki, alafu nikaishia hapo. Ni unabii wa uongo mtangazaji, kwa sababu hakuna mtu ambaye hatakufa. Hujasema lini. Yaani
Au ni rais wa nini?
sijui unanielewa?
Maana marais wako wengi. Mpaka vyama vya mpira, mpaka timu za mpira zina marais wengi.
Yaani hata useme hivi, nabii wa ishara nimeonyeshwa atakufa. Kama utasema ni wakati gani, wewe ni tapeli, ni nabii wa uongo, kwa sababu mimi hata kama hujatabiri nitakuja kufa. Sio, unaelewa? Huo sio unabii. Huo sio unabii. Tayari kila mtu anajua kwamba watu wanakufa. Utakuwa unabii ikiwa utatutolea muda wa kufa mtu, maana ndio umefichwa. Huyu ametabiri mara, yani ni zaidi ya mara mbili, uongo wake ni zaidi ya mara mbili. Sasa watu kwa vile wajua, nenda kaandike Unyakuo TV, fuatilia uongo wake na utabiri huyu mtu ni muongo wa kutosha, yani wa kilo za kutosha. Jambo lingine sasa, kama yule wa kwanza ambapo alitaja namba zake za tarehe za maangamizi ya hilo tu uongo wake huo, nikasema ni shetani amemtumia kwa sababu ya namba zile. Huyu naye msikilizeni alivyosema, kasema dalili yani kuanzia mwezi wa 4 tarehe 1 mjiandae. Nataka niwape taarifa. Mwezi wa 4 tarehe 1 ni sikukuu ya wajinga. Wewe si unajua?
Ya, ni siku ya wajinga.
Kwa hiyo mjinga namba 1 ni huyu nabii. Kashadanganywa na ile pepo la tarehe 4 mwezi wa 4 tarehe 1 limemvaa yeye kwanza. Hivi mnanielewa ninaposema kwamba kuna linki? Yaani yule nabii Festo alitabiri, alipotaja zile tarehe zikagonga 6 6. Yaani 6 6 namba ya mnyama. Nikajua huyu amevamiwa na mnyama, katabiri kwa nguvu za mnyama, ni utapeli, hautatokea. Huyu sasa ametaja watu wajiandae tarehe 4 mwezi wa 4 tarehe 1 2024. Sijui unanielewa hapo?
Tunakuelewa.
Maana yake ina maana kwamba amekumbana na pepo la uongo la sikukuu ya wajinga limemuingia, anatafuta idadi ya wajinga wenzake watakaokuwa wajinga kama yeye huyo nabii, ili wamuamini, wafikiri kwamba ni kweli. Huyu ni muongo au yani muongo wa asilia. Yani nenda kwenye, yani ni hivi, bahati nzuri anazo, labda afute. Zipo kwenye YouTube mpaka leo nimeangalia, zipo. Aliniita mimi mganga ninayetabiri mambo yakatokea. Nikatamani nione yeye akitabiri yanatokea. Ametabiri watakufa hawa viongozi watatu. Hakuna kilichotokea. Ni tapeli. Akatabiri tena kuna nabii kuanzia mwaka jana atakufa. Huu ni mwezi wa 9, hakuna nabii aliyekufa. Ni uongo mangapi atakuwa ametabiri ya uongo ambayo hajatokea? Leo hii tutamwamini kwenye hili. Nataka niwaonye wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania. Kwanza nataka niwaambie, majira ya mwaka kesho sio majira ya maji na mafuriko. Nataka nikwambie na wewe.
Kwa sababu na mimi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi nabii wa ishara nasema mwaka kesho sio majira ya maji. Sio majira ya maji. Ni majira ya jambo lingine, na sisemi atachukua akaenda katabiri naye.
Kwa sababu tuna
Yaani mvua zitanyesha, lakini sio mwaka wa kusema ndio mwaka wa magharibi. Mwaka huu nimetabiri kuanzia mwezi wa kwanza, kama umeangalia clip, tulitabiri wote hapa kwamba ni mwaka ambao wa mahusiano kuleta taabu pamoja na maji, mafuriko, maandamano. Nilisema clip yangu ipo kwenye YouTube ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Nikasema mwaka wa maandamano, kupinga viongozi, mambo ya mahusiano, Pamoja na mafuriko ndio yatatrendi mwaka huu.
Na kwa sababu kuna utaratibu wa kila mwezi kutoa unabii kwa taifa na unabii wa taifa wa mwaka, hayo mengine uyaweke akiba mpaka tukifikia mwaka mpya au ukifika mwezi huo wa 4 ama wa 5 ambao tumeambiwa
Na kila mwezi tumekuwa tukinyambulisha na mwaka. Sisemi leo kwa sababu nikisema yani kuanzia mwezi wa kwanza watajua huo mwaka mambo gani yanatakiwa yatokee.
utataja kwa zaidi.
Lakini habari ya mafuriko kwanza, mwezi huo wa 4 Tanzania iko majira ya sita. Majira ya sita hayajawahi kuwa majira ya mvua. Ikitokea mvua ni ya kawaida, sio ya mafuriko. Haya, amesema mwezi wa 5, sio? Mwezi wa 5 kwa Tanzania ni kweli mvua zinanyeshaga wakati wote, kwa sababu ni majira ya Tanzania, ni majira ya assembly. Lakini sio mwezi wa 5 kuwa mafuriko. Alafu ya kuhamisha Dar es Salaam nzima ni utapeli uliokubuhu, yani uliokomaa.
Na kwa msisitizo kabisa tumeambiwa, yani
Kwamba muhame watu waende Kibaha.
kama ni kuhama, yani mwisho pawe Kibaha, unarudi ishia Kibaha, rudi ulipotoka, ishia Kibaha, rudi ulipotoka.
Watu waende Kibaha huko. Huyu jamaa ni tapeli moja, tapeli. Alafu niwaambie siri moja. Yaani mimi kwa vile nachunguza watu na wajua. Huyu bwana sio nabii wala hana asili ya watumishi wa Mungu. Yaani hajaokoka. Asili yake huyu jamaa hajaokoka, hajaokoka hivi kwamba ametokea kwenye wokovu alafu akawa hivyo. Yaani mimi sijachunguza, lakini yaani kuokoka kwa maana kwamba ametokea kwenye wokovu. Mtu unamsikiliza unamuona na unamtazama unamuona. Unamuona kabisa. Hana wokovu kabisa. Atatabirije ukweli? Hana wokovu. Yesu Kristo anamuita Kristo. Kristo anamuita Kristo. Kristo. Na tunajua watu wanamuita Kristo ni watu ambao hawajaokoka. Nani asiyejua? Yaani ni mtu ambaye anajulikana kwamba si wa kiroho, ila anatafuta njia ya watu kumwamini. Ole wao watakaomwamini huyu mtu anayejiita nabii. Sio nabii huyu. Ni mtu muongo, ameamua kufanya uongo wake kama Mackenzie ili aangalie wajinga wangapi watakao kwenda kumfuata. Roho ya mwezi wa 4 tarehe 1. Na ujasiri kwa sababu yeye pia aliniita mimi muongo. Alafu mimi ni mkweli akaniita muongo wakati nabii zangu zote zinatimia. Sasa na ujasiri kumuita yeye muongo kwa kuwa tayari nimeangalia ya kwake ambayo hayajatimia mengi. Kwa nina ujasiri kusema muongo na hana ujasiri wa kuprove kwamba yeye ni nabii. Hana ujasiri. Hajui kusoma majira, hajui nyakati, hajui ishara, hajui dalili, hajui majira makuu ya kiulimwengu. Kwa sababu majira makuu ya kiulimwengu lazima usome. Sasa hivi mpaka mwaka 2030 lazima ujue tuko majira gani. Na hii nchi ya Tanzania kuanzia 2020 lazima uijue iko majira gani. Kwa hiyo kuanzia 2020, 21, 22, miaka mitatu baada ya 2020 lazima ujue kwa nchi ya Tanzania imemaliza majira gani. Huyo hana elimu hiyo. Nabii hawezi Roho Mtakatifu akamuita mtu awe nabii alafu hajampa hekima. Ndio maana Elia alikuwa akitabiri anasema hivi, hili ndio lisema kwa neno langu haitanyesha mvua. Hasa na mimi natangaza kwa mamlaka ya Mungu wa Israeli, hakuna mafuriko ya kuhamisha watu Dar es Salaam eti waende mji mwingine mwaka kesho, mwaka kesho mwezi wowote. Hakuna mafuriko yatakayohamisha watu eti waondoke Dar es Salaam waende mji mwingine. Hakuna, ni utapeli, labda tamaa. Na kukumbusha mtangazaji, nenda kwenye mtandao kamtafute Babu wa Loliondo. Babu wa Loliondo na huyu ni roho moja, hawa ni ndugu, sio ndugu wa kuzaliwa, ndugu wa hizo roho mbaya zinazowatumia. Babu wa Loliondo, nenda kaangalia unabii wake, afu kaangalia nilivyomjibu mimi. Alisema hivi Babu wa Loliondo hivi juzi tu, mwaka kama majuzi, amesema kutatokea balaa duniani, alafu hilo balaa litatenganisha dunia. Alisema vitu vya ajabu. Nenda wewe fuatilia kutoka leo. Na jifuatilieni. Babu wa Loliondo atabiri, mtaona. Andika tu Babu wa Loliondo, amefariki tayari. Mimi nikasema maneno ambayo yametimia kwenye unabii wangu. Nikasema hivi, amesema eti kwamba itatokea janga ambalo litai nchi dunia, si ni taifa lote, kwamba yani itaipiga taifa lote, lakini nyumba zote zitabomolewa vibaya, kila kitu kitaharibiwa, lakini watu Mungu atawanusuru, hawatakufa. Hivi naingia akilini.
Yaani kila kitu kitaharibiwa, lakini watu hawatakufa. Mimi nikasema hivi, nikatoka kwenye nani mtangazaji, kwenye live, nikasema hivi, Babu Loliondo ni muongo kuanzia asili. Alidanganya watu kipindi kile, na watu niliwaambia mapema, huyu ni roho ya mpinga Kristo, kwa sababu majira ya nchi yanasoma namba 6. Anapotokea mtu majira hayo kuanza kutrendi, muwe makini naye, ni tapeli mara nyingi. Watu hawajui hizi siri, nimebeba siri nyingi sana. Nikawaambia watu kwamba Babu Loliondo alichokisema kitampata yeye, sio dunia. Anasema itawatenganisha watu, watu watakuwa watasalimika, watakuwa kwenye kwingine, manyumba na nini atakuwa. Nikawaambia watu kwamba hivi, huyu Babu Loliondo anaondoka yeye, huyu anaonyeshwa kufa kwake, wala sio kufa kwa watu. Nendeni mkaangalie hiyo. Yaani mkienda kwangu mimi ipo, nimesahau tu ni mwezi gani nilitoa ile, wakati Babu Loliondo akitoa habari zake. Kilichofuata Babu Loliondo amekufa yeye. Hakuna miji iliyopigwa na kutenganishwa hapa, nani hapa Tanzania. Alizungumza yani dunia yote mpaka nchi ya Tanzania. Uongo kama huu. Huyu ni mdogo wake Babu Loliondo. Na watu, nimalizie kusema, watu watashuhudia ninayosema. Hakuna mafuriko ya kuibeba nchi, hakuna mafuriko ya kuibeba ardhi hii eti ya Dar es Salaam inabebwa, sijui wapi inabebwa. Hakuna mafuriko ya kuibeba hiyo ardhi hapa. Hapa kwa lipi? Yaani kwa lipi? Kwa lipi? Nchi inapinga ushoga hapa, ije ibebwe hapa. Hata kama ushoga upo, taifa linapinga ushoga ndio lije libebwe hapa. Yaani dunia isibebwe huko watu wanao support ushoga. Kuna laana kuu zinazosababisha Mungu aghadhabike na afanye matukio hayo. Unafahamu kuna kimbunga jogo kilikuja kitaka kipige hapa.
Yeah.
Nilitoa unabii kwamba hicho kimbunga kitaishia pwani, kitaelekea kusini. Watu wakiangalia unabii wataona kikapita kweli na kilielekea kusini, na unabii upo. Kwa sababu hii nchi bado ina chembe-chembe za uungu, kuna neema ya Mungu bado ipo. Watu wanapinga ushoga, na miongoni mwa majanga makubwa ni ushoga. Yaani kuna dhambi kuu 4 zinazofanya taifa lipigwe. Hiyo mambo ya ushoga, mambo ya watumishi wa Mungu kununuliwa na serikali, yaani vyombo vya hekaluni kuvitumia kwenye serikali. Nakumbuka Mfalme Belshaza alimuuzi Mungu alitumia vyombo vya hekaluni. Vyombo vya hekaluni kutumika na serikali huwa ni laana kwenye nchi. Lakini udhalimu ukitokea ni laana. Yaani kwa mfano watu wananyimwa haki zao. Mfano watu wamejengwa majumba, wanafika mahali wananyang'anywa majumba yao, wanabomolewa, wanaondoka, alafu ikaenee nchi nzima. Ni laana kwenye taifa. Hiyo ni laana. Yaani udhalimu, kama kipindi kile cha Nuhu ilikuwa ni udhalimu, dhambi ya udhalimu, kwamba wenye nguvu walikuwa wanadhulumu wasio na nguvu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo dhambi hizo tatu, na dhambi ya nne wanasema ni inapofikia mahali kiongozi wa nchi anajiita yeye ni Mungu, anatakiwa aabudiwe. Sawa eh? Au mtumishi wa Mungu ametokea kwenye nchi kama Tanzania, anaanza kusema yeye ni Mungu, alafu serikali ijifanye imefumba macho. Hivyo unafikiri kwa nini Kenya wanakufa watu ovyo sana? Kenya ina watu wengi wanaojiita miungu na serikali inaangalia tu. Kenya watu wanaojiita Mungu kule Kenya ni kufuru kwenye nchi, na Mungu hawezi kuacha upumbavu kama huo. Ndio maana Mungu anawaacha. Yaani nchi yoyote serikali ikiacha kusimamia hayo mambo, yaani kukawa na ushoga, kukawa na udhalimu, wanadhulumu serikali, wanadhulumu watu haki zao, alafu wanaona ni kawaida. Kukafika mahali kuna masuala hayo ya kutumia watumishi wa Mungu yani ufisadi uingie mpaka kwa watumishi wa Mungu. Ama itokee hiyo ninayosema sasa ya mtu, watu wanajiita Mungu. Yaani mtu anajiita Mungu na anaachiwa tu, analeta influence kwenye nchi, Mungu Mungu, kama huyu anavyojiita mwanamke huyu anajiita huko. Yaani ikiendelea namna ile, Mungu ndio anapiga hilo eneo. Hawezi kuliacha hilo eneo likakaa hivi hivi. Kwa nataka nikwambie mtangazaji, huyu jamani tapeli, na watu watashuhudia utapeli wake mwaka huo huo utakapoingia. Si mwezi wa 4 na wa 5, watu wasubiri.
Mwenye sikio na asikie neno.
Hakuna mtu kuhama, hakuna mtu kuuza, hakuna mtu chochote. Kama ni unyakuo kukuta hapo hapo ulipo, na hamna unyakuo kwenye wakati huu aliotaja. Ni utapeli wa kwake mwenyewe. Labda akimbie yeye, lakini sio watu wengine.
Naamini ndugu mtazamaji unayetufuatilia, kama unaishi Dar es Salaam ama kama una ndugu, una jamaa, una rafiki anayeishi Dar es Salaam, mpe msisitizo huu kama ulivyosikia na mkumbushe kufuatilia na umwambie afuatilie kwenye akaunti.
Na share hii video. Na share hiyo video, wa share hiyo video.
Share video kwa wingi sana kokote kupeleka hiyo taarifa ili tusubirie, kwa sababu yote ni ya mwakani.
Kila mtu hadi kwenye magrupu. Hadi kwenye magrupu. Ndio.
Tusubirie, muda utaongea, muda utadhihirisha kweli lipi na si la kweli lipi.
Ya. Sawa sawa.
Tunakupenda, Mungu anakupenda zaidi. Labda kama una neno la mwisho la kumalizia na
Neno la mwisho ni kwamba amini mtu ambaye anapotabiri mambo yanatokea. Usikubali kumwamini mtu hata siku moja anayetabiri mambo ambayo tayari mambo mengi ambayo hayajatokea. Huyo ni tapeli. Yaani Mungu ameshasema aaminiwe ambaye anayetabiri yanatokea. Ambaye anatabiri hayatokei hapaswi kuaminiwa hata iweje. Kwa kifupi ni hivyo.
Amen. Amen. Tunakupenda, Mungu anakupenda zaidi.
Ubarikiwe sana.
Karibu, tupo Lango la Baraka hapa Mbezi Msigani kwa Hakimu.
Amen.
Tunafanya ibada zetu hapa na unabii wa kila mwezi, na chochote ambacho Mungu unaleta shida yako, leta uhitaji wako ambao Mungu unataka kufanyie, Mungu akutendee.
Na watu kwa wingi sasa hivi wamekuwa wanafuatilia kwa kweli.
Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanainuliwa, watu wanahuishwa.
Kwa wingi sana. Kwa wingi sana.
Yaani shuhuda ni nyingi, ni nyingi. Njoo upokee shuhuda yako kutoka kwa Bwana. Jambo lako Mungu akutendee. Tunakupenda, Mungu anakupenda zaidi.
Namba ya simu nafikia hawajawapa.
Amen. Mawasiliano ni namba ambayo unampata moja kwa moja Nabii wa Ishara Tanzania, namba ya Tigo 0715 64 51 50.
50.
Nitarudia 0715 64 51 50.
Amen.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Amen. Kwaherini.